Karibu tena. Ujumbe wa Afrika kwenye majadiliano yanayoendelea ya COP umevunjwa moyo na muungano wa G77 ambao umejitenga na baadhi ya maandishi kwenye mikataba kuhusu ufadhili. Muungano huo sasa unataka marekebisho kufanywa, jambo ambalo limetajwa na mashirika yasiyo ya serikali kama sababu ya mataifa tajiri kukwepa kujukumika. Mashirima Kapombe ana maelezo zaidi kutoka Baku nchini Azerbaijan.
Uwanja wa mji mkuu wa Baku, kitovu cha majadiliano ya mataifa wanachama kwenye kongamano la Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabianchi. Na jinsi wingu la baridi lilivyotanda hewani, ndivyo majadiliano kuhusu fedha na ufadhili yalivyozizima. Muungano wa Mataifa G77 umejitenga na maandishi kuhusu masuala ya ufadhili. Na sasa kuna mikakati ya kurekebisha baadhi ya vipengee hivyo, hatua ambayo inadidimiza matumaini ya bara Afrika kupata afueni kwenye kongamano la mwaka huu.
The matters of climate finance are properly stipulated under Article 9. Who is going to pay and how much, not necessarily how much, but the beneficiaries and so on. So that was trying to be displaced. And to that extent, we as the people from the developing world, we were not comfortable with that. So it was completely set aside.
Mashirika yasiyo ya serikali yakitaja mapendekezo hayo kama njia ya mataifa makuu kupoteza wakati ili yasijukumike.
This is supposed to be a flow from the global north to the global south. Why? Because of historical responsibilities.
This is a global problem. We need cooperation of unprecedented proportions.
Hayo yamejiri huku mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi akiwasilisha hotuba ya Kenya kwa niaba ya Rais William Ruto kwenye siku ya pili ya kikao cha marais na viongozi wa serikali.
This finance COP can make it happen by agreeing to scale up the climate finance based on a new collective quantified goal quantum for not less than $1.3 trillion annually from 2025.
Uwanja sasa ni wa majadiliano ambapo nipe nikupe ya wajumbe wanaowakilisha mataifa mbalimbali itasheheni ili kuwafikia mikataba ya makubaliano. Mashirima Kapombe, Runinga ya Citizen, Baku, Azerbaijan.